Ndugu wanahabari, nimewaita hapa kuzungumza na nyinyi ikiwa ni mara ya kwanza tokea tumechaguliwa kuingia kwenye ulingo wa kuiongoza Chadema kwa miaka 5. Kwanza kabisa nitazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ni mwenendo wa jiji la Dodoma na viongozi wake wakiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Pamoja mwishoni kabisa nitatoa mwelekeo wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na lengo kuu la kuwaita ni juu ya migogoro iliyokithiri Dodoma mjini kwa kuwa na sheria mbovu na matamko mabovu ya wakurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma wanaoletwa Dodoma, badala ya kufuata sheria wanafuata matamko yao na matakwa yao. Ndugu wanahabari, ikumbukwe kabisa kwamba ziliundwa chombo kinaitwa CDA. Chombo hicho kiliundwa kikiwa na maana moja ya kuja kustawisha na kupanga mji wa Dodoma. Lakini chombo hicho hakikuweza kukidhi matakwa yaliyokileta Dodoma. Matokeo yake walikuwa ni wafanyabiashara waliotenga maeneo ya wakazi wa Dodoma bila kuwalipa fidia na bila kuwapa viwanja mbadala na bila kufuata sheria ya upangaji wa maeneo kama ya hifadhi, mifugo na kilimo. Ikumbukwe kuwa linapotengwa eneo kwa matumizi tofauti, lazima eneo hilo litangazwe kwenye gazeti la serikali na kupewa namba na kuwekewa beacon. Lakini chombo hicho kilishindwa kufanya hivyo. Mwaka 2015 Chadema ikiwa inapeperusha bendera yake, tulikuwa na ajenda ya kwamba tukishinda tunahakikisha tunaiondoa CDA Dodoma. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2015, Rais Magufuli aliivunja CDA akisema kwa kuwa CDA iliwekwa kwa tamko na yeye anaiondoa kwa tamko. Baada ya kuiondoa CDA, alitangaza serikalini kwenye gazeti la tarehe 15, gazeti la serikali, tangazo la tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2017. Hilo lilikuwa ni tangazo namba 213. Ndugu wanahabari, Rais anapotangaza kuvunja kitu kinachomiliki ardhi, rais huyo huyo alivunja hati ya CDA. Alivunja hati ya CDA ambayo ilikuwa imewapa mamlaka ya kumiliki ardhi hii na kutoa sublease, yani umiliki kwa watu wa Dodoma wa miaka 33. Hati ya CDA iliyofutwa ilikuwa ni namba 8545 DLR. Sasa baada ya kufuta hati kwa mujibu wa sheria, ina maana ardhi inakuwa imerudi mikononi mwa wananchi, ambayo hati hiyo baada ya kuifuta kwa tangazo, mali zote zilizokuwa zinamilikiwa na CDA ikiwepo magari na thamani mbalimbali zilirudishwa kumilikiwa na halmashauri ya jiji la Dodoma. Na magari yalibadilishwa kutoka SU kwenda SM, thamani za ndani ikiwa ni viti, makompyuta na kadhalika, vyote vilibadilishwa ambavyo vilikuwa vimeandikwa CDA na kuandikwa na kumilikiwa na halmashauri. Bendera iliyokuwa inapepea pale ilibadilishwa ikawekwa bendera ya halmashauri. Tukaenda mbali zaidi, CDA ilikuwa inamiliki majumba ya msajili. Majumba yale yalifutwa na kumilikiwa na halmashauri ya jiji la Dodoma. Majumba ya makazi yalihamishiwa ujenzi na majumba ya biashara yalirudishwa halmashauri ya Dodoma. Hizo zikatambulika ni mali za jiji la Dodoma. Hati zilizokuwa zimeandaliwa na CDA za umiliki wa miaka 33 zote zilifutwa na kurudishwa kwa wananchi, kumilikishwa ardhi kwa miaka 99 kwa mujibu wa sheria. Ndugu wanahabari, wakurugenzi wa halmashauri ya Dodoma wamekuwa na matamko na kuchezea ardhi ya wanadodoma, kitu ambacho sisi kama chama cha siasa tunaopenda kutenda haki tunaona si sawa kwa mujibu wa sheria za nchi. Baada ya kuivunja CDA, sheria inayotumika Tanzania ya ardhi ndiyo sheria inayotumika Mwanza, na sheria hiyo ndio itakayotumika Dodoma, sheria hiyo ndio itakayotumika Sumbawanga, na sheria hiyo ndio itakayotumika Katavi. Lakini wakurugenzi wa jiji la Dodoma wakishirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshindwa kuitetea ardhi ya Dodoma, wamekuwa wakitumia kama shamba la bibi na kuendelea kujificha kwenye kivuli cha CDA. Sisi kama chama cha siasa tunahitaji ardhi ya wanadodoma irudi kwa wanadodoma kama Rais Magufuli alivyosema. Magufuli alisema hivi, naivunja CDA kwa sababu imeshindwa kutekeleza matakwa ya kisheria. Imepima ardhi za watu, imetenga maeneo ya watu kwa wizi na baadaye inayabadilisha, inayauza, na watu wao hawalipi fidia. Lakini halmashauri ya jiji la Dodoma baada ya uvunjaji, Kunambi alikuja na tamko la kuipima halmashauri ya jiji la Dodoma kwamba jiji lote lipimwe, ardhi ibaki mikononi mwa wananchi. Mtu akija kutaka ardhi amfuate mwananchi, amlipe fidia, la aachane na hiyo ardhi. Lakini baada ya Kunambi kuondoka, alikuja mtu anaitwa Mafuru, haliendeleza sheria za CDA na kuwapa mamlaka wafanyakazi wa ardhi wa jiji la Dodoma. Kila mwananchi anayekwenda pale wanasema ardhi yako ilipangwa kwa matumizi fulani na CDA. Sasa sisi tunajiuliza, mkurugenzi na rais ni nani yuko juu? Kitu kilichokufa lini kikafufuliwa na kikawa hai? Tunasema wakurugenzi wanataka kujifanya ni mitume na manabii ambao wanaweza kumwombea mtu aliyekufa akafufuka, kitu ambacho hakipo sahihi. Wakurugenzi wa jiji la Dodoma, huyu mkurugenzi aliondoka sasa hivi, aliweka sheria yake. Kumuona afisa ardhi wa jiji la Dodoma ni ngumu sana kuliko kumuona gavana wa benki. Watu wanapata shida kupata hati zao, na hii yote ni kutaka kudhulumu ardhi ya Dodoma. Sasa kitu kikubwa zaidi ambacho mkurugenzi mpya huyu wa sasa alichokifanya ambacho ni cha ajabu sana, waliosababisha migogoro ya ardhi Dodoma ni watendaji wa mitaa, watendaji wa kata wakishirikiana na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Leo mkurugenzi amepiga marufuku barua zote na malalamiko yote ya ardhi kuwasilishwa ofisini kwake, yawasilishwe kwa watendaji wa kata. Watendaji wa kata wasiokuwa na mafaili, watendaji wa kata wasiokuwa na maafisa ardhi, watendaji wa kata wasiokuwa na mawakili, watendaji wa kata wanaoshirikiana na mabalozi wa Chama cha Mapinduzi kudhulumu ardhi za watu. Sasa tumewaiteni hapa tukitaka kupaza sauti ili serikali iliyoko madarakani ya Chama cha Mapinduzi kama imeshindwa kutumia sheria za ardhi jiji la Dodoma, basi tueleze Dodoma ni kisiwa au Dodoma iko nchi gani? Kwa sababu Dodoma ukienda kuangalia population ya watu wanaoingia, wanaingia watu wengi sana Dodoma. Ukiangalia utoaji wa hati, Dodoma ni ya kwanza, inafuata Dar es Salaam, inafuata Arusha na mengine yanafuata huko chini. Hati zinatolewa kwa wingi, watu wanatolewa makafara. Mtu anatoka Dar es Salaam akija kufuatilia barua yake malalamiko, akiambiwa nenda kamuona afisa ardhi, anamwambia akachukue namba. Hivi unajiuliza, mtu anataka jibu la barua yake, unamwambia akachukue namba. Hii ni kuonekana ni serikali ya Dodoma mjini imeshindwa kufanya kazi. Madiwani wa CCM wameshindwa kumsimamia mkurugenzi. Madiwani wa CCM na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ameshindwa kabisa. Toka Magufuli amevunja hii CDA, ameshindwa kupeleka hata hoja bungeni kuieleza serikali itoe ufafanuzi CDA iliyovunjwa. Halmashauri kuendelea kutumia sheria za CDA ni sahihi au si sahihi? Mimi ninachojua eneo au ardhi ambayo imeshatolewa hati ndiyo uwezi ukaifanyia maamuzi mbadala, lakini maeneo yote ambayo hayajatolewa hati Tunaelewa kwamba CDA baada ya kuvunjwa yalirudishwa mikononi mwa madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo ndugu wanahabari, sisi tunachotaka kukifanya sasa hivi, tumeona Chama cha Mapinduzi na madiwani wake wameshindwa kabisa kuwatetea wanadodoma. Tunahitaji waziri wa ardhi ajitokeze, aeleze Dodoma ni tofauti na Sumbawanga, Dodoma ni tofauti na Dar es Salaam, Dodoma ni tofauti na Mwanza, Dodoma ni tofauti na Bukoba, ambako sheria za ardhi zinafuatwa. Kumuona afisa ardhi ni rahisi, kufanya mpango wa kupata hati utaipata kwa haraka zaidi, lakini imekuwa ni tofauti na ilivyo Dodoma. Ukienda kwenye ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma ambaye anaandaa tu, unakuta watu wamejaa. Lakini ukienda kwa kamishna wa ardhi ambaye anafuata utaratibu wa sheria ya kutoa hati, huwezi kukuta msongamano wa watu. Kwa hiyo hii inaonyesha jiji la Dodoma, uongozi wa jiji la Dodoma kushirikiana na mbunge wao, madiwani wao, wameshindwa kabisa kukidhi matakwa ya ardhi ya kisheria ya watu wa Dodoma. Kwa hiyo tunawaambia wananchi wa Dodoma, tunapoelekea kwenye uchaguzi, watafakari kwa kina. Watafakari kwa kina. Kwa sababu gani? Kila wanayemchagua sasa hivi, kila mgombea wa Chama cha Mapinduzi anatafuta namna bora ya kuingia kwenye ulingo ili aweze kupata viwanja. Ndio.